Jambo ndugu mtazamaji wa TV yetu, tunakukaribisha kufata vipindi vyetu mwanzo mpaka mwisho. Mimi ninayekutangazia hapa ni dada Justine Amnazo. Nimekukaribisha kufata vipindi vyetu mwanzo mpaka mwisho. Karibu ufate vipindi vyetu.
Jambo sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Waganye Mizizi, mimi ni boucher tena deselile mwenye anahusika na ngambo ya watu wa nyama hapa msoko ya Aibazi. Njoo hivyo ndugu mtangazaji.
Sasa tumefurahi leo tumeonana na wewe na tumekukuta huko kazini kwako msoko ya Aibaze. Tunataka tujue maswali mawili matatu. Tunasikia msoko ya Aibaze soko haiendelei tena, soko imekufa. Ni kweli ama ni uongo? Nini kinaendelea?
Ni kweli habari ambayo munasikia umwe wenyewe mnajionea, mko ndani ya soko ya Aibazi. Hapa ni kwenye wanauza nyama. Mbo unaona meza ziko tupu hazina hata nani nyama. Kwa tatizo ambayo inasababisha soko haiendelei ni tatizo ya viongozi, kwa maana nani vile yetu ya Baraka, yani kuna masoko mengi ambayo imebasha tiatia vile ya Baraka, na ndio inasababisha hii soko yetu kubwa kama vile Aibazi haiendelei ajili ya hiyo tatizo ya masoko mingi mingi inaisha kwa muvile ya Baraka. Hiyo ni sababu ya muhimu zaidi ene inasababisha soko ya Aibazi kuzorota. Ona gisi soko iko wazi na soko ilikuwa inajaa watu. Ile ni nauza lilia zaidi kwa viongozi ambao wako, yani nani meya wa jiji, angalie gisi gani ya kuvunja ule busoko budogo budogo ndio bunasababisha hii soko haiendelei. Yani turudishe soko ya Aibaze iwe nani kikawaida na izidishe hapa ama izidishe gisi iliyokuwa. Ndio hivyo ndugu mtangazaji.
Tumefurahi, tumesikia mambo mengi, ila kuna fununu zenye tunasikia huko mitaani wanasema kwamba nyinyi wafanyabiashara ndo mnatuma soko lenu likufe. Tunasikia kama hivi wao unauza nyama hapo, tunasikia mnapandisha bei sana wakati wenzenu wanashusha bei. Hiyo inatokana na nini?
Na kiwazi hiyo anasema ni uongo mtupu ndugu mtangazaji. Bei kwa kupandisha bei sio kwa kusema mtu ndio anajipandisha bei yenyewe, hapana. Ile ni uongo mtupu, watu wanazungumza zungumza mambo ya ongo. Ona kama vile sisi tunauza nyama. Kwanza ng'ombe zenyewe hapa tarafani mwetu Fizi hapa karibu. Hatuna nyama nani ng'ombe zile ziko hapa karibu. Ng'ombe zinatoka Mauvira, ng'ombe zinatoka sehemu za Nganja huko tunazileta hapa kutokana na safari ndefu. Kama nyama inapanda bei ni kutokana na safari ndefu kwa kutoka natosha ng'ombe tena kwa bei kali zaidi, na to ya dolari inatuangusha sana, kama vile sisi wafanyabiashara wa nyama. Wewe mwenyewe unaona kanyama kama na haka ni franga 5000, franga 4000. Mbele tulikuwa tunaiuzisha franga 2500, 2000 nyama kisi unaiona hivyo. Lakini wale wanasema kama tunaona tunapandisha bei kina nikiolela, ile ni uongo mtupu, wanatuzungumzia sisi wafanyabiashara wa hapa msoko ya Aibazi. Hiyo ni uongo mtupu ndugu mtangazaji.
Sasa kuna fununu zingine zinaendelea kwamba nyinyi wafanyabiashara kwa kurangua biashara vyenu mnarogana, mnauana. Hiyo ni sababu yenye natuma hata sokoni wale wachuuzi wanapunguka, wanaanza kukimbia na kwenda soko zingine. Hiyo inasababishwa na nini?
Hiyo ni naweza nikakwambia ndugu mtangazaji, ni uongo mtupu. Watu ni hatari. Mtu kama anataka kwenda kusaga vizingishio anaweza zingishia wengine. Sisi wote tuko sokoni. Nina miaka karibuni 10 na zaidi niko msoko ya Aibazi na ninauza biashara. Kwa nini sijakimbia? Niko msoko ya Aibazi. Kuna watu wanakuwa na ile vizingishio ya kuzingizia wengine watu, ndugu mtangazaji. Ni hivyo kabisa, ni vizingizio kabisa. Hakuna kwenda kuroga kwa nini? Juu ya biashara uroge mwenzeru kunini? Na ile unani uchawi wenyewe si hatuone na uonekanagi. Ile ni uongo mtupu. Hauwezi niambia sema huyu ni mchawi ama huyu sio mchawi. Ile ni uongo mtupu ndugu mtangazaji.
Ya, kuna mengine yanasemeka huko, wanasema hivi kwamba kwenye soko la Aibaz kama we hauna sehemu ya kuuzishia hauwezi ukatereka, na kama kuna mtu anataka kuja kutereka mnamfukuza, hamtaki kabisa mgeni wa kutoka kwenye soko lingine. Ni kweli ama hicho kinasababishwa na nini kwenye soko lenu la Aibaz?
Na kiwazi soko ya Aibazi ni soko baba, ni soko ambayo ndio inawakilisha vile ya nani ya Baraka. Vile ya Baraka inawakilishwa na soko ya Aibazi. Tuko na kiongozi wa soko ya Aibazi ni mtu mzima zaidi.
Zaidi zaidi zaidi, hiyo ni ongo mtupu, hakuna mtu anaweza fukuza ndani ya soko. Bali soko iko na viongozi wa soko, inapaswa kutumikisha utaratibu mbele ya kuja ndani ya soko, inapaswa kutumikisha utaratibu ndani ya soko ya Aibazi. Lakini hakuna mtu ashafukuza, hakuna hata mtu mmoja, na nina uhakika naweza semea nafasi kwenye yeye kiongozi wa soko hayuko, mimi naweza nikamsemea. Hakuna mtu ashafukuziwa, ile ni ongo, ni mazingizio tu mtupu, yani watu wanaenda wanazingizia kiongozi wetu aidha wanani wa watu wanaohusika na soko ya Aibazi. Hakuna mtu ashafukuza ndani ya soko ya Aibazi. Nafasi za kutereka zipo. Kipindi unatereka watu kufukuza msoko. Kuna watu wenye wamenunua na mafasi msoko, kila mtu ana nafasi yake. Kipindi unatereka nafasi ya watu, na mwenye fasi ile kipindi analeta biashara yake, sijui kama anaweza kuitikia utereke kwenye fasi yake, kisha na yeye aende atafuta fasi nyingine kwa ataterekee. Itabidi kuelekeza fasi nyingine kwa utaterekea na unamwacha na ile fasi yake. Saa zingine vile watu ndio wanaweza kuwa wanazungumza kusema wao wako na wafukuza, hakuna mtu ashafukuza msoko. Ni hayo kabisa, kwa kusema washafukuza mtu msoko ni uongo mtupu. Hata kiongozi wetu wa soko naweza nikamsemea, hata naweza akakuja hapa anaweza kueleza kinagaubaga, ndugu mtangazaji.
Sasa kuna mengine wanayosema huko, wanasema kwamba kwenye soko la Aibaze kuna taxe nyingi zinaendelea. Nyinyi wafanyabiashara, kuna wengine wanakimbia hata kulipa zile taxe. Ni kwa nini? Ama kuna fununu zingine ni za ongo ama nini kinachoendelea? Tunataka tujue.
Na kiwazi taksi yenyewe ya serikali inatokaga ni ya serikali, na panakuwa maelewano na ile wa viongozi wanaohusika na ile taksi za serikali. Taksi zipo kama vile humu msoko ya nani Aibaze. Seka vile wauza nyama kwanza kufasi ya machinjio tunakuwaga tunalipa AD de province na taksi ya mairie. Tukiwa msoko tunalipa na taksi si etalage, ndio taksi tunalipa ile. Sasa sijui kama ni taksi nyingi kwa sie tu. Kama ndio nani wale nani wenye kuhusika na taksi wanakuja. Kuko kuisi ya kuelewana na wenyewe, na tunaelewana watu wale wafanyakazi wa serikali, na tunaelewana na mambo tunamaliza. Mtu hawezi kimbia juu ya taksi, ni bali kuna kwa ndio maelewano na wale wafanya biashara na wale wenye husika na taksi, ndugu mtangazaji.
Sasa tumeshukuru sana kwa kukutanana na kaka na ametupatia maneno mawili matatu, kwa sababu kuna fununu zilizoendelea, wanasema oh, Aibaze imekufa kwa sababu ya hichi ya hichi, lakini najua rafiki yangu unayenitizama, baba, kaka, dada, mtasikiliza wenyewe nini alichoongea na nini kinatakiwa kifanyike ili soko letu la Aibaze liendelee. Tunashukuru sana. Mama, unaitwa jina gani?
Mie kujina maarufu mu naitiwa Mama Eli. Juu kiuliza ingine jina utaijua, paka tu Mama Eli ndio batajua.
Sasa mama, tunafurahi leo tumekukuta kazini kwenye soko la Aibaze. Tunataka tujue, wanatuambia eti soko ya Aibaze biashara haviendeki tena vizuri. Nini inasababisha hiyo?
Inasababisha soko vitu haviendi sawa. Mimi naona probleme ni mai. Juu wale watu wote walikuwa kaa kule chini, bote bashama ngambo ya juu juu ya mai. Ndio vile watu musoko wanabakia ba kidogo na bajirani yetu ba ngambo ya chini bote baishahama, ndo tatizo ya soko.
Sasa wamehama, wameendea wapi ili washindwe kuja kulemesha biashara mwa hii soko ya Aibaze?
Ba mingi sa bale benye banachuruzaka be banahama. Banashindwa kukue, mtu ashamia ngambo ya kule kukalinga noro, hawezi kia emelea huko. Itabidi tu emelee ngambo ya kule. Lakini sisi benye bachuruzi tuko mumu tu. Bakununua njo bashamia ngambo za huko.
Sasa tunasikia eti sababu ya hili soko letu la Aibaze kulala kuzorota ni kwa sababu hii soko inaitiwa ni soko ya matajiri. Yaani wanakuta biashara viko bei. Hiyo yote inasababishwa na nini mpaka waite ni soko ya matajiri?
Hapana, sio hivyo. Si unaona sifa ikishaenda vile, sifa na kwa tu ni vile. Mei soko kwa gisi tulikuwa tia bei na ndio hivyo hivyo tu. Hakuna hata kitu kimoja kinabadilika juu ya bei. Gisi walifungulisha kale soko hapo pale kujeteme, batu bote bakakuwa na mbutiaje kujeteme. Juu batu ya mboga majorite bote banakuwa kule kujeteme na mboga ndio natembezaka soko. Ndio batu bote banaenda kule kujeteme, gisi waliamuaga kutia soko banaenda kule kujeteme. Lakini aseme juu ya bei hapana. Beshe bote tunakuwa bimoya tu.
Sasa tunasikia wanasema kwamba nyinyi wamama wenye mnatereka biashara humu mnapigana sana, na wengine wakitoka huko wanakuja kuchuruza humu mwa soko, kama hana kitanda hana fasi amumuitikii, ndio maana soko imebaki wazi. Ni kweli?
Hiyo habari ni ya uongo. Juu makala zote humu karibuni zote zinakuwaka wazi. Na umo bakwe banakatalia mtu kukia lema na wala bakwe banamtoza hata kitu kimoya. Mtu tu akufagia tu na basi. Ile ni mabari zabo tu za bongo tu kuharibishia soko yetu reputation.
Mama, tumeshukuru kwa hiyo maneno yenye umetuambia, kwa sababu kuna fununu nyingi zenye tunasikia zenye wanasema, ndo maana tumekuja leo kuwasikiliza tupate kujua nini chanzo cha soko ya Aibaze kuzorota. Soko ya Aibaze imekuwa kama vile ni soko changa ambayo inaanza leo, kumbe ni soko ya zamani, soko mama. Na leo tumepata maneno imehakikishiwa na mama. Tumeshukuru sana kwa hilo.
Sawa, na mimi nashukuru sana.
Fata basi habari yetu leo, tumekutanana na mama kiongozi wa soko ya Aibaze. Msikilize gisi atakavyosema. Mama, jambo.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naita Chibalonza.
Tumekutanana leo na mama mkubwa mwenye anasimamia wafanyabiashara wote wa mama Marangaza humu msoko ya Aibaze. Anasema yeye anaitwa Chibalonza. Mama, tunataka tuulize maswali mawili matatu. Tunasikia soko ya Aibaze inacheza sana. Ni kwa sababu ya nini?
Ndiyo, soko ya Aibaze inacheza sana, na sisi tulikuwa najiuliza juu soko ni soko mama. Hii soko ilikuwa ni soko ilikuwa nalema usubuhi na magharibi, inalemesha mboga mbichi, samaki mbichi. Ukitafuta samaki kubwa na kia msoko wa Aibaze. Ukitafuta dagaa nzuri na kia msoko wa Aibaze. Ukitafuta viungo nini mpaka msoko wa Aibaze. Lakini wakati yenyewe ilifikia soko ya Jeteme ikaanza lema usubuhi na magharibi, ikavunja hii soko. Soko ya Jeteme tulikuwa nalema jioni. Usubuhi tunalema sisi wote humu, jioni tunaenda kule. Lakini wakaleta makondisio ya kutoka huko na huko, oh, soko ikamatike, soko ya Aibaze ikufe. Bakaanza lema usubuhi na magharibi. Na njo watu wote wenyewe walikuwa mwa hii soko, wa masamaki, wa viungo, bimwa bimwa bakama. Lakini sie kwa kuona kama hii soko ni soko mama, njo ilizala bitoto vyote vya mwa hii soko. Ilizala Kolo, ikazala ile Jeteme, ikazala Mezoskale, ikazala fasi yote balianzia huko. Tukaona twezi huwa hii soko kubwa. Na njo maana hii soko kubwa tushaka bakia kama ni batu 10, kama ni batu 20, na njo hivyo hivyo gisi tuko. Lakini la kuita sasa ni soko ya bapatro. Hiyo yote inakuwa tu ni marumasi ya batu. Juu banarangwa mikeke, banarangwa mikeke 5, 4000, na shi tunaterekaka hivyo hivyo. Daga hivyo hivyo. Asitasema samaki juu alikuwa anauzisha samaki, alibakia mtu mmoja na ule mtu alizaa. Ndio hivi kutafuta samaki hautampata, jua nini akilema asubuhi hapa atalema jioni kule kujeteme. Na ndio hivi tunaishi hivi hivi. Yaani tunaishi tu kwa neema, bale badogo badogo be Mungu kwa anatusukumia na njo benye tunabakiana. Lakini kwa kusema sisi tuue hii soko haitakufaka. Njo.
Sasa mama, tunasikia unasema vya mingi na tunasikiaka batu ba mingi banakimbiaka sana soko ya Aibaze juu chakula iko cher, iko bei ya kabambi sana. Hiyo ni kweli ama ni fununu tu wanasema sema huko mitaani?
Hiyo yote nakuwaka ni fununo. Hata niache hapa upande kujeteme, upande kwa Kolo, upande wapi, utakuta hivi hivi kisi tunatereka mikebuka njo kisi banatereka. Leo hii bumba daga biko noza sa 50 sa 60. Atetereka je junjo apate ile makute toke ile bumba. Eske bo kule njo baletaka kwanza bei ya 10,000. Umu mwetu batereke yake 10,000. Lakini kule kujeteme kwa Kolo wapi biko atekeka fungo 10,000. Lakini umu ni ile tu ni kusema ya batu juu ilishaka kuwa ni soko ya ishakuwa haina tena batu, na ndio maana ile yote mahabari nendaka. Lakini wewe niache hapa upande kule utakutana hii mtereko na njoo hiyo hiyo yenyeko. Mimi nakuwaka tu bakiingia juu kuna batu yuko wachache, ni soko ya ba patron, akukwake tena batu, sijue ni kweli hakuna batu. Juu ba montare be balikuwa na tu depane humu bashabakia kule kujeteme. Montare atatoka Misisi wa kutoka Uvira anaanzia kwanza kule njo anaenda sikatengea tena mwa hii soko. Njo vile vile gisi ko, lakini ila kusema ni soko ya ba patron ni batu tu banapenda kutupotezea ile reputation yetu. Njo.
Mama anatuambia mambo mengi hapa na tunashukuru sana kwa mambo yenye umetuambia. Lakini kuna kitu kingine ambacho tuliambiliwa huko, walisema kama watu wameisha katika soko hii ni kufatana tena na magombano. Nyinyi wa mama mko napigana, nyinyi wa mama mko narogana. Gisi wanavyosema ni kweli ama ni uongo?
Mimi ile wanasema kupigana, depuis mimi niko mwa hii soko, niko miaka ikosi hata miaka 10 na siaonaka wa kupigana umu. Kama wanapigana ni nje, na kama banaweza zozana juu ya bateja, banaweza zozana ni batu byungu mbili kwenye biko na njoko hivi nagonganaka. Na ile habari ya kurogana hakuna hata mtu moya mwa hii soko bashaka roga na baroganake. Juu soko tuko umoja kwanza. Mwenzako akipata magumu sa vile huyu iko mgonjwa, biashara yake tunakia mterekee. Je, nini munyumba iko mgonjwa, tunaenda kamata ile mizigo yake. Eske wakati tunamuroga tunaweza mfanzia ile upendo? Hii soko haibaze iko na upendo. Jua ipendake one mtu mwana agonjwa bamwachilili. Hatukwake na ile mwali sema ile neno yake ya kurogewa ni bongo. Na kama narogewa maana yake anarogewa inji. Meiso akukwake ule wachawi wala kukwake hata wakukimbia se bagombane bafeni a banazozanaka tu na ile kuzozana kwa watu biko njo banazozanaka na tunaongozana na kesho kesho yake tunakuwa tena sambamba. Mimi ya kusema vya kurogana ule mwenye ulisikia habari ya kurogana abarogaka hata mtu moya mwa hii soko. Hiyo yote ni bongo tu.
Mama, tunashukuru kwa sababu unatusaidia mengi, lakini kuna kingine tumesikia huko mitaani wanasema kwamba mtu akija kutereka humu msoko ya Aibaze, yani uko umenunua jeto, ukuo una kitanda, hauna kitanda chenye umelipia, hawawezi wakakusaidia. Ni kweli ama ni uongo? Wanadanganya danganya tu huko.
Kwanza sisi mbele tulikuwa umoja na Jeteme, tulikuwa umoja na Mezoskal. Mwenye analema umu wa Mezoskal akikia lema umu, analema tu anajisikia huru. Wa Jeteme anakia lema umu anajisikia iko huru. Me wakati wa umu alikuwa anatoka nenda lema ku Jeteme, wanamfungia. Watu wengi walikuwa nawafungia biashara sasa vile matomate ukiingia mule banifunga, imalengalenga matembele banafunga, au talema mule jua kulema busubuhi. Pake kakwa nashuka huku tukakuwa naona roho yetu iko nauma sana, na japo sisi wote tuko umoja, na shi tukakuwa naona ula kwa kolo hataki shi wajeteme hataki shi, na shi tukiona ni wajeteme ana droit tena na shie kulema humu. Lakini wakati tulikia chunguza, hata tukikuwa na bambia basileme soko batu abatakwacha tu bakwe na lema wapita njia wanakiaka letele mabiashara byabo, bakisha ikala dakika 2 dakika 3 abatona wa mjambo banaenda. Hiyo tena kwa ni buvivu juu wanapenda bafike tu babauzi. Sasa shie mtu shazoea ato ikale saa 5 saa 6 bila kukuuzia unarizika. Kesho Mungu atakusaidia utauzisha. Hii mameza iko tu mingi. Kwa nini hata tereka? Atufukuzake mtu, atukwake hata nile kilema kusema ufukuze mtu. Ye peke mtu sasa akitereka akiona haujishi, anafunga mizigo yake, kesho hatalema tena. Lakini kwa kusema kufukuzana abafukuzake mtu.
Mama, tumeshukuru umetuambia mambo mengi ambao wanasema sema huko mitaani, kumbe mambo mengi wanadanganya. Tunashukuru sana na tunapenda watu wengine wazidi kuona na wajue maendeleo ya mgini inatokana na nini kama soko inaendelea. Tunashukuru kwa maoni yako.
Asante sana, na mimi nashukuru sana kama mnaweza tusaidia. Juu malalamiko tuishapeleka na maire de la ville, mwanamke alifikaka humu na yeye peke akaona bitanda gisi biko wazi, akatuambia atatufanyia ile meza makaa hapa hivi, babware hapa njo walikuwa natusaidia, bakatoa babware hapa bakapeleka mwemezi hapa hivi, maana tushaka bakia tu vile vile. Mimi tunashukuru Mungu, tuko nashukuru Mungu na shi tunashukuru kama mtatusaidia juu amwezi ona soko ya centre ville ikufe kisha barabara ile iendelee. Na sasa vile nie batu ya kamati, batu ya mnajua maana ya sheria, amwezi ache soko kubwa hivi ianguke tu burebure hivi juu ya soko ya barabara. Kwanza mafasi ingine vile mnaita ville de Baraka, hakwezi kuwa soko ya barabara, basi wote banapasha shuka msoko kubwa. Njoo hiyo machache yenye tulikuwa nayo.
Sawa mama, tunashukuru sana, tumefurahi sana, asante. Asante, nafikiri umefata vipindi mwanzo mpaka mwisho, umepata kusikia ambayo wanaongelea kwa sababu ya soko ya Aibaze.
Wamama wamesema vitu vingi kwamba soko la Aibaze sio soko la matajiri, ni soko wanauza kama kawaida ya soko zingine, na biashara vinaendelea, ila ni kwa sababu wanafungua soko nyingine, ile soko inayoitwa Jeteme ndio inatuma biashara vimekuwa vichache, watu wamepunguka katika soko. Sasa tunakukaribisha kwa kufata vipindi vyetu kwa TV yetu ya TMT Official TV. Karibu sana. Usisahau kulike, kushare na watu wengine, kucomment na kusubscribe kwenye akaunti yetu. Karibu sana. Mimi niko mbele yenu ni dada Justine Amnazo na nyuma ya kamera yuko bwana Wilson. Karibu sana kwa kufata vipindi vyetu.